Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muunganiko wa nchi mbili. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, unapotaja viwanda vya Tanzania huwezi kuvitenga viwanda vilioko Zanzibar. Nataka kujua ni sababu ipi ya msingi inayoifanya kiwanda cha sukari cha Mahonda Zanzibar kisiruhusiwe kuingiza sukari yake katika soko la Tanzania Bara. Sababu ya msingi hasa ni ipi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swali limekuwa likijirudia mara kwa mara, lakini niseme tu kwamba pamoja na kwamba Tanzania ni moja, swala la ulinzi wa viwanda lipo kila mahali, na kama ulivyoona hata Tanzania Bara imerundikana sukari ya kutosha. Kwa hiyo pengine badala hata ya kutaka nyingine ingie, tushughulikie kwanza hii hali mbaya ya kuingiza sukari za magendo inayoendelea.
Mheshimiwa Jaku.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nimwombe tu Mheshimiwa Naibu Waziri asikilize kwa makini kabisa, nazungumza ni Kiswahili. Mheshimiwa Naibu Waziri, muungano wetu huu tumeungana nchi mbili, Jamhuri ya watu wa Zanzibar na Jamhuri ya watu wa Tanganyika. Ndio maana jina likapatikana likaitwa Tanzania. Mheshimiwa, kati ya mambo yaliyokubaliana ya muungano ikiwa ni biashara, article biashara na viwanda, na swala msingi inahusu viwanda vile vile. Sababu gani za msingi nataka kujua kiwanda cha sukari cha Mahonda, hata wabunge tukawa tunasimama mara nyingi, mjue kwa hili swala limetukwaza ndani ya moyo wetu. Bidhaa zinazotoka Tanzania Bara zinakwenda Zanzibar bila kigumizi. Leo viwanda vya Zanzibar kuzalisha na hii jamhuri yetu ya Tanzania. Hebu tuelezeni ukweli, Kiswahili tukifahamu kukifahamu. Kwa nini maziwa ya Bakhresa haiwezi kufika hapa na yanakwama, na huku tukushuhudia sukari inatoka nje wakati mwingine mkaacha kununua kutoka Zanzibar? Ni sababu gani sababisha kupata kigumizi bidhaa hizo za Tanzania Bara zinaingia Zanzibar, za Zanzibar kuja huku imekuwa kitendawili?
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Tunayo kamati kati ya waziri wa biashara wa Tanzania, mimi na mwenzangu wa Zanzibar. Yamekuwepo malalamiko ya wafanya biashara, na kupitia vikao hivyo tunakaa chini na kujadili swala la kiwanda cha maziwa cha Bakhresa kilichoko Zanzibar. Mimi mwenyewe nimekwenda nikaangalia, nikakitembelea kiwanda kile, nikaangalia uzalishaji wao ni mzuri na maziwa yamekuwa yanaingia. Na tulichokubaliana ni kwamba mtu anapopata tatizo la kukwazwa na watendaji, ilitolewa namba maalum na kikao cha mawaziri wawili kwamba anayekwamishwa awasiliane na mamlaka. Kama kuna tatizo kuhusu maziwa mnijulishe mimi kusudi mimi niende kuwataski wale wanaohusika. Lakini hao wawekezaji wenye viwanda napenda nikiri kwamba nashughulika nao. Sasa nije kwenye swala la kiwanda cha sukari cha Mahonda. Tumeamua serikali kusimamia sekta ya sukari kwa sababu kupitia sukari tunataka kuzalisha ajira. Kwa sababu ya nia ya kuzalisha ajira na kwa sababu ya fursa ya ajira katika sekta ya sukari, hii sukari ni classified product. Na sasa hiyo tume inayowaeleza ikimaliza kazi ndo mtakuja kujua maana ya classified product, kwamba sukari inakuwa classified. Kiwanda cha Mahonda uwezo wake wa kuzalisha ni tani 4,000. Mahitaji ya Zanzibar ni tani 20,000. Mimi nawasiliana na watu wa Zanzibar, waziri mwenzangu, kwamba azalishe 4,000 auze kwao. Ndio ninachozungumza, ndio ngoja niwaeleze.
Mheshimiwa Hatibu, naomba tafadhali tulizaneni. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Magendo hayo.
kuna waheshimiwa wabunge wanataka kujua ninachokisema. Ningeomba muwape fursa wale wanaotaka kunisikiliza niwaeleze swala la Mahonda. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuadresi wewe, Mahonda inazalisha tani 4,000. Itakapokuwa imezalisha tani 4,000 inataka kuziuza katika soko la Tanzania Bara, haitazuiliwa. Tutakaa chini tuzungumze. Lakini huwezi kuwa unazalisha tani 4,000 Lakini wewe soko lako ni tani 20,000, alafu wewe unakwenda kuuza tani 4,000 nje, hizi nyingine unazipata wapi? Kwa hiyo ndio utaratibu huo. Mheshimiwa Spika, nitatoa taarifa katika Bunge, tunataka kuclassify sukari. Mafuta ya kula ni classified, sukari itakuwa classified kwa sababu tunataka ajira. Niko tayari kulisimamia hilo mpaka nitakapoambiwa vinginevyo.